Stand by. Twende.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za kazi?
Kwema kabisa. Tafadhali wakumbushe majina yako, maana ni muda mrefu sana.
Habari za wiki. Mimi kwa jina langu kamili ninaitwa Zahrani Nasr Salum, mzee wa Simba Lialia. Ninarudia tena, ninaitwa Zahrani Nasr Salum, mzee wa Simba Lialia. Afrika nzima ananitambua. Sawa? Kwamba kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunitoa ninakotoka kazini kwangu. Nimetoka mapema tu, nimekuja hapa na nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba ITV inanijali. Sawa? Kunijali kwa ITV, Mwenyezi Mungu awajalie salama salimini nyote na viongozi wa hapa, mfanye kazi kwa elewano na muelewane vizuri. Unafahamu?
Na umekuja kipindi kizuri na kigumu pia, maana Simba tayari begi zito shakula mbili kwa Morocco.
Nashukuru kwamba tumekula 2-0 Morocco, lakini Waswahili wanasemaje? Mtu kwao. Unafahamu? Mtu kwao. Na alafu wale na vituko vya kila aina na hakuna asiyejua. Angalia mafataki, angalia tochi zile, yaani hawana heshima na ule mchezo. Sasa hapa sisi tunastaarabu, tunataka tuwafanyie kitu ambacho kuwa hawatokisahau.
Kitu gani sasa? Maana nyinyi wenyewe pia si tunasikia taarifa za upande wa pili huo, mambo yale, mambo mengine yasionekana mchana.
Hakuna unafiki. Wajua mnafiki popote pale alipo lazima aonyeshe kidole chake. Wanafiki wako wengi sana. Ushanifahamu? Hawa wanaongea ongea na hawapendelei Tanzania iendelee vizuri na hawapendelei yeye klabu ya Simba iendelee vizuri. Sawa, lakini aibu yao, kashfa yao, watahudhunika, watainamishwa vichwa. Mimi nawaambia kabisa kabisa, naambia mtainamishwa kwenye mashimo, vichwa vyenu kwenye mashimo ya choo.
Ukiwa na maana gani?
Kwa sababu kwa aibu itakaowapata kwamba Simba tayari kashakabidhiwa kombe, wao hawana pa kuelekea, sura zao hawana pa kufanya, wataziweka wapi? Walio wakiyataka hayakuwa. Mimi nawaambia Watanzania wote kwamba tusherekee na tungojee Simba wafanye kazi yao na ubingwa utapatikana kwa ufalme wa Mungu.
Lakini tayari mmeshakula mbili, unavyozungumza ni kama mechi bila bila.
Sawa, Isa
Alafu mechi yenyewe ni Amani, sio kwa Mkapa.
ni vizuri. Hivi ndivyo walivyotaka wao. Kama walivyotaka wao, sisi twende amani, kutokana kwamba kwanza wamewanyima mapato Simba. Hilo wakae kielewa. Imekosa mapato tena makubwa sana. Ushanifahamu Isa? Makubwa sana. Yaani kwa sababu wewe mimi ninalima shamba langu pale alafu nanitilia ng'ombe mimi waje wale, mimi nifaidike nini? Si hasara. Lakini kwa Zanzibar uwanja, ardhi ni ile ile, Mungu ni yule yule, shughuli itafanyika iwe siwe. Na Simba kwa ufalme wa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa Mwenyezi Mungu huwezi kumshirikisha katika mambo ya nini, naona, lakini ushindi upo. Nasema Wazanzibari, wa Tanzania bara wote, wazee wa klabu ya Simba, sisi wengine dua zetu tu, dua zetu tu, wakubwa kwa wadogo,
Umeota chochote au umechungulia matokeo ya Simba ama bado?
hakuna cha kuchungulia. Mimi ni kumuomba Mungu tu. Nakaa saa 8 ya usiku kazi yangu kumuomba Mwenyezi Mungu, kama alivyosema msemaji wetu kwamba awe mke awe mume, dua na dua ndio inayopokelewa, leo ya halali inapokelewa. Sawa? Sisi kazi yetu ni dua tu. Na mimi nawaambia kwamba popote pale walipo mashabiki, wanachama tulioko Dar es Salaam au nje ya Tanzania hii, wananisikiliza na watanisikiliza sana tu, ni kuomba dua. Mungu atusaidie.
Unawaambiaje viongozi wa Simba ambao wako Zanzibar wakiongoza timu kuelekea mchezo huu?
Hapo hapo mimi nashukuru kwamba viongozi wa Simba wanielewe ninachokizungumza na ninawahitaji sana wanitafute kwa udi na uvumba, alafu na nini la kuweza kuambia, kwa sababu sisi huku nje hawatuthamini, tukiwa huku nje hawatuthamini, lakini sisi tunawathamini wao na tunaithamini timu. Nawaambia wafanye kila aina inavyowezekana, iwe jua iwe mvua, awe kondoo awe mbuzi, ng'ombe, ushindi upatikane. Wakae kwa management moja tu kwamba kinachotakikana pale ushindi upatikane.
Kilio chako kile walikisikia?
Natumaini wamekisikia kwa sababu Afrika nzima kimefanyika, kimeendelea. Sawa?
Sasa hivi Simba raha kulia tena
Kulia unaweza ukalia iwapo kama utalikosa kombe, kwa sababu 1993 Mwinyi anatoa kombe, marehemu, Mungu amrehemu, sawa, anatoa kombe Mwinyi analia, anawapa wa Kongo, Abidjan, Stella Abidjan, sawa, Ivory Coast ile, unaona, anawapa kombe uwanja ule wa bibi, kwa sababu ulikuwa tunaingia sisi pale kama ni mechi ya Simba, mechi ya Yanga, ukiingia pale unasimama mwanzo hadi mwisho mpaka kipenga cha dakika 90 kinamalizika. Leo hii watu tunakaa kwenye viti, nililia mimi mpaka damu za pua zilinitoka kwa sababu ya asili tumenikosa kombe, na hakuna asiyejua. Lakini mimi nasema hivi, kwa mara yangu ya mwisho, ya kwanza na ya mwisho, tulikilikosa hili kombe hapa hivi sasa, wakilichukua Waarabu, halitochukuliwa tena kwa timu ya aina yoyote.
Unamaanisha nini?
Kwa sababu Simba ndio bingwa, Simba ndio yenyewe. Yaani Simba ndio anaeleweka Afrika nzima.
Umesema kwamba wakilikosa Simba safari hii wakachukua Waarabu alitachukuliwa, ni kivipi wakati Simba wamelikosa?
Kwa sababu
Au unamaanisha timu gani itachukua tena?
Hawatochukua mtu yeyote ile, kwa sababu Simba atakuwa ameshalikosa mara ya pili. Nani tena atatokea zaidi ya Simba?
Si Yanga yupo?
Wewe ndio ndachukua kanzu yako nyeupe alafu endelee kwenye matope.
Yanga yupo, kacheza finali.
Kacheza kitu gani anachokipata?
Aliwafunga kule Yusma kwao goli 1-0.
Kaleta kombe.
Kwa bahati mbaya akuchukua kutokana na kanuni ilikuwa 2-2.
Wamesubiri pointi tatu zile wazipate mpaka dakika ya mwisho hakuna. Ni 0 juu ya 0 tu. Ukifanyia mwenzio fitna nawe huko nawe utafanyiwa fitna. Kwa hiyo wale wamefanyiwa fitna na South Africa. Sasa sisi Simba tufanyiwa na fitna na nani? Hapo Mwarabu hataki atafungwa, asitaki atafungwa. Mimi nakwambia, ataki Mwarabu atafungwa, asitaki atafungwa. Kisi 3-0. Mimi naambia wachezaji wa Simba wasije wakafanya umafia kama vile kuwaacha mabeki wale wa jamaa wakafanya wanavyotaka wao. Wajitume kadri ya uwezo wao, ama zao ama za Simba, lakini ubingwa upatikane.
3-0.
3-0. Na yoyote ambaye kwa atakaye nini, namba zangu nitazitaja hapa. Nitawatajia namba.
Hizo tatu umeziona wapi sasa?
Nasemaje Isa? Mimi naelewa. Mimi ninaelewa sana kwamba Simba ikishinda, ikitaka kufunga, ikishinda popote pale, moyo wangu unakuwa burudani, na Simba ikifungwa popote pale itakapokwenda, moyo wangu unadunda kama vile saa. Sawa? Lakini kwa Simba kwa hapa Dar es Salaam au Zanzibar hii, sijui, Allahu yaalamu, ibakie kudra Mwenyezi Mungu. Lakini kombe litakaa Zanzibar kwa mzee Mwinyi pale, halafu yake ndio litarudi huku. Na ninachozungumza mimi hapa kwenye ITV, likipatikana kombe na wasije wakatokea watu wengine kushangilia wakaharibu vitu vya watu, wakaja kaambiwa ni watu wa Simba. Naiomba serikali iwe makini kwa hilo. Sawa? Naiomba serikali iwe makini kwa hilo. Mashabiki wa Simba, wanawake, wanaume, popote pale tuwe na kitu kimoja.
Hebu wakaribishe mashabiki wa Yanga kwenye mechi.
Kama wapo karibu wasogee, lakini kwa pale ndani watu waachie Simba wenyewe.
Sasa si watu wa mpira?
Hapana, hapana. Tunataka sisi kilio kama ni kulia tulie sisi wenyewe. Habari ya mtu mwingine pale tumtake. Tena kama ni mimi sitaki kabisa kumuona mtu wa Yanga jirani yetu pale.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Na watajia namba. Ni 06 83 91 87 13. Nataja tena 06 83 91 87 13. Hizi hapa.